Ili usipitwe na wa kwanza kupata habari zetu kupitia kwenye chaneli yetu ya News TV, hakikisha kwamba unabonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha turn on notification kwa kubonyeza kengele inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Ukifanya hivyo, basi utakuwa wa kwanza kupata habari zote kupitia hapa hapa kwenye chaneli yetu ya News TV.
Let us tuwe fair, tuwe fair, tuwe fair. Mimi naheshimu alichokifanya mbunge mwenzangu, lakini nataka niwe na mtazamo wa kwangu kama Kingu. Hivi watu wanaposema kwamba matukio ya uuaji, utekaji yamezidi, wakilinganisha Tanzania na wapi? Unajua vitu hivi tunavizungumza, tunaweza tukazungumza tukaweka taswira ya kuichafua serikali pasipo kujua. Ndugu zangu, kwa mfano, tukio limetokea juzi, binti mwanafunzi amepigwa risasi. Mimi pia kama mbunge niliandika kwenye ukurasa wangu wa Facebook nikasema kwamba polisi Dar es Salaam wawajibike. Lakini rais amejitokeza, rais wa nchi amejitokeza hadharani akasema kwamba amewapa polisi ultimatum wafanye uchunguzi na hatua zichukuliwe wa mtu aliyehusika na kupiga risasi. Sasa unajua tukisema kwamba sisi bungeni tuanze kujadili utendaji wa serikali, it's like kwamba serikali iliyopo na rais wame seize power, ni kwamba they are doing nothing. Mimi mtazamo wangu ni tofauti that. Mimi najua rais na timu yake wako imara, lakini changamoto tu ni kwamba na matukio haya, kwa mfano tukiangalia kwamba matukio ya utekaji, mtu aliyetekwa sana nikavuma alikuwa yule msanii nani, Roma Mkatoliki, of which vyombo vya jeshi la polisi vina wajibu wa kutuambia leo nani alimteka Roma, lakini isipelekee tujenge taswira kwamba hii nchi imeshakuwa nchi kwamba yani sasa. Ndugu zangu, mimi nimeishi Uganda, usalama wa nchi ya kwetu, ndugu mwandishi, ni wa hali ya juu jamani. Mimi nimeishi Kenya, nimeishi Rwanda, nimeishi nchi mbalimbali, nimeishi Afrika Kusini, nimeishi Botswana, nimeishi China, nimeishi nchi mbalimbali. Usalama wa kwetu jamani bado ni mkubwa. Hakuna ubaya, bunge linaweza kujadili jambo lolote kwa sababu ndio kazi yake ya kikatiba. Bunge hilo, hiyo mamlaka mimi sina uwezo wa kuizuia, rais hana uwezo wa kuizuia, spika hana uwezo wa kuizuia, kwa sababu ni mamlaka ya watu. Hiyo ni mamlaka ya nani? Ya watu. Lakini bado ninaona usalama wa nchi yetu so far, changamoto ndogo ndogo hizi, hakuna taifa ambalo linakwenda smooth like. Kipindi cha Jakaya kuna matukio yalitokea makubwa sana, watu waling'olewa meno. Kuna kina Dr. Ulimboka waling'olewa meno, akina Kibanda mwandishi mkubwa nguli alitobolewa macho, mpaka sasa hivi Kibanda hana macho. Haya matukio haya yanatokea, uhalifu, hakuna taifa ambalo linaweza likaenda bila kuwa na uhalifu. Na hii ni changamoto kwa serikali iliyoko madarakani. Lakini kusema kwamba tuanze sasa eti mimi kama mbunge binafsi, najua serikali, mimi ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi, najua serikali yangu so far haijashindwa. Lakini changamoto ambayo nataka kuitoa ni kwamba jeshi la polisi liwe na utayari na uharaka wa haraka kutoa taarifa na ripoti ili kusudi kuweza kutoa sintofahamu kwa wananchi. Lakini serikali kama serikali ninajua haijasizi bado kukabiliana na hali iliyoko mtaani. Kwa sababu tukisema tunaenda bungeni ina maana tunakwenda kuleta attention kwamba the government, unajua mnapoenda kujadili jambo bungeni kwamba serikali totally imeshindwa kufanyaje? Imeshindwa kuhandle situation. Jambo ambalo sasa bunge mnalijadili. Mkijadili bunge mnakuja na azma. Mimi sijaona kama serikali imefikia hiyo hatua. Matukio haya kila utawala yanakuwepo. Utawala wa Mkapa kuna matukio yalitokea ya uhalifu, watu waliuawa. Polisi kipindi kile kina Mwangosi alilipukiwa na bomu akafumuliwa utumbo. These things hatusemi kwamba tunayapenda haya matukio, lakini katika utawala wowote mtukio, na kuna watu wengine wanakuwepo mle, polisi hawana maadili tu. Huwezi ukaenda kusema kwamba uitaski serikali, hawana tu maadili. Polisi hana maadili. Kwa mfano unataka kuniambia kwamba kitengo cha watu walianza kumlaumu rais, rais anaweza akamtuma polisi akamfyatulia mwanafunzi risasi? Haiwezekani. Kwa hiyo lazima tutofautishe failure of the government, completely failure of the government, tuiweke tofauti na namna ambavyo matukio ya kawaida ya kihalifu yanavyoweza kutokea katika nchi fulani. Kwa hiyo hilo mimi nafikiri tuweke namna. Sidhani kama serikali imeshindwa completely mpaka tukaanza kuitaski, kuanza kuiwajibisha, kuijadili bungeni. Mimi mtazamo wangu kwa hilo kwa kweli I'm a bit differ from that. Lakini hoja ikija bungeni it's okay, watazungumza na mimi naweza nikachangia. A bit differ from that. Lakini hoja ikija bungeni it's okay, watazungumza na mimi naweza nikachangia, lakini not to the extent kusema kwamba serikali, rais na vyombo vyake vya ulinzi na usalama wameshindwa. Mimi nimefanya kazi, nimeshakuwa mkuu wa wilaya. Kuna wakati unakwenda unakuta mtu amechinjwa, amekatwakatwa mapanga, lakini huwezi kusema kwamba sasa tuwajibike kwa sababu uhalifu upo. Nimekaa mimi kwa kaa Igunga pale, mauaji yalikuwa makubwa, nimekwenda nikapunguza rate ya mauaji kwa mwaka, walikuwa wanauawa watu karibia mpaka 30, tukapunguza mpaka watu 4 kwa 3 kwa mwaka. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo rejimu imeingia madarakani. Kuna watu wengine tu wanaweza kaamua kufanya mambo kwa hujuma.
Kuweza kuichafua serikali. Kwa hiyo sasa sisi lazima tuwe smart. We must be smart kwa lengo la kuwa wazalendo kwa nchi yetu. Lakini mambo ambayo ni ya hofu yanafanya serikali tutaekemea, lakini tusiipe serikali mzigo kwamba imeshindwa kusimamia mambo.